Nipo hapa na dada hapa ambaye nimekutana naye, nitazungumza naye kuhusiana na 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa, naye atatuambia nini maoni yake na nini anashauri kuhusiana na dawa hii ambayo ipo hapa katika halmashauri ya mji wa Ifakara, lakini imesha fanya mambo mbalimbali huko, watu wengi ambao wameshatibiwa katika maeneo tofauti tofauti, katika bonde la Kilombero, huko Ulanga, Malinyi na maeneo mengine mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Kwa hiyo nitazungumza na huyu dada hapa, atakwenda kutuambia kwamba nini maoni yake, nini ushauri wake. Dada, habari?
Salama, mambo vipi?
Mambo safi. Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Ngogolo,
Zainabu Ngogolo. Unajishughulisha na shughuli gani?
mfanyabiashara,
Mfanya biashara. Umeolewa?
sijaolewa bado.
Sawa. Sasa ningependa kufahamu, je, unaifahamu vipi 4A9?
49 naitambua, nilisumbuliwa sana vidonda vya tumbo miaka 5 ya nyuma, ila nikakutana na nikatumia hiyo dawa ya huyu mbaba, nashukuru nimepona. Nakula maharage, nakula dagaa, nakula majani ya maboga. Kati hivi vitu vyote nilikataliwa nisitumie, lakini sasa hivi ninatumia na nimepona, yani siumwi tena.
Kwa hiyo ulitumia vidonge vya hospitali?
Vidonge vya hospitali nilitumia, lakini ikusaidia hata kidogo. Lakini nilivyotumia hiyo dawa ilinisaidia mpaka leo hii sisumbuliwi na hilo tatizo. Yani nimepona yani nimepona kabisa, yani sisumbuliwi.
Kwa hiyo sasa unamwambiaje Dr. Msigwa, unamshauri nini kuhusiana na dawa yake hii ya 4A9?
Dr. Msigwa namshauri aendelee kututengenezea dawa hivyo hivyo vizuri, na nampenda sana, yani tena namshukuru sana. Yani namshukuru sana maana nilikuwa sili maharage, sili dagaa, yani sili ubwabwa. Yani nimesumbuliwa sana miaka 5, sasa hivi naendelea vizuri. Yani aendelee kututengenezea hii dawa, Mungu ambariki, amzidishie daima.
Kuna watu ambao wanasumbuliwa na matatizo kama yaliyokuwa yanakusumbua wewe na hawajapata ufumbuzi mpaka sasa hivi, na wapo wengi huko mitaani. Je, unawaambia nini watu kama hao?
Watu kama hawa nawaambia waende wakachukue hii dawa. Hii dawa nzuri sana, tena inawasaidia sana, tena nzuri, wakachukue hii dawa watumie, wawe kama mimi.
Neno lako sasa la mwisho kwa Dr. Msigwa, lakini kwa Watanzania kwa ujumla.
Yaani neno langu la mwisho, Dr. Msigwa aendelee kututengenezea dawa, asichoke, atutembezee kokote. Yani wengine wanakuwa mbali ya hapa, wakimpigiwa simu awe mwepesi kuwapelekea dawa, kwa sababu dawa yake nzuri sana, yani nzuri sana tena. Mungu ambariki.
Shukrani sana. Sasa unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Godfrey Ngogolo.
Asante sana.